Habari zenu jamani.
Tunashukuru alhamdulillah.
Sema brother, tukusaidieje?
Kuna machungwa?
Hakuna, yameisha.
Hatujaleta, labda baadaye.
Samahani, mimi ni mgeni katika kijiji hiki. Nilikuwa namuulizia rafiki yangu mwingine anaitwa Ogechi. Sijui kama anapatikana karibu hapa.
Debora.
Ama ni yule kijana ambaye yuishi kule chini kwa mzee.
Ehe, kitu kama hicho hicho. Hebu fanya hivi, muonyeshe njia kijana, mimi acha niendelee kupanga hivi vitu.
Aya.
Inaweza kuwa ni mbali.
Hivi Musa, unanichukuliaje lakini? Unashindwa hata kumheshimu mume wangu.
Ah, Debora jamani. Inakuwa rahisi vipi kuyasahau yote tuliyotenda zamani?
Hayo yamepitwa na wakati. Unanisikiza vizuri? Naomba uheshimu ndoa yangu, la sivyo
Usifikie huko Debora, nakupenda sana.
tuheshimiane. Hem, nenda.
Mke wangu, mbona uko macho sasa hivi?
Ndoto mbaya tu, lakini hakuna tatizo.
Mke wangu, ndoto mbaya unasema kuna tatizo?
Hakuna tatizo.
Sawa basi, tulale. Good night.
Ngoja.
Kitu gani kinakusumbua Debora, mke wangu?
Wala usihofu Msame, mume wangu. Ni mawazo tu ya kawaida.
Mke wangu, mficha uchi azai, lakini haufika shingoni, nitafute. Basi fanya haraka uniandalie. Si unajua nafaa kwa wapi leo?
Kweli, hata umenikumbusha. Hebu tuende ndani.
Amina mke wangu.
Naam mume wangu.
Saizi na asubuhi natoka kidogo, niko na miadi na Msami kabla hajatoka nyumbani.
Ni sawa mume wangu, ila usisahau kumsalimia Fatma, mwambie aje anitembelee.
Hilo sijali, nimefika bila hata nauli. Ila kama utatoka usiufunge mlango, maana sitochelewa kurudi.
Ni sawa, wakati mwema mume wangu.
Nawe pia mke wangu, nakupenda mwanamke wewe.
Nakupenda pia.
Mwana wanasema heri ukosea mbuzi kuliko kukosea kuoa. Na mimi hapo nilipata.
Vituko mume wangu wewe. Haya.
Fatma mama.
Naam.
Mwangalia anabisha mlangoni nani?
Ah, kumbe ni mjomba Zuberi. Shikamoo anko.
Marhaba, hujambo?
Sijambo.
Ah, mchuzi wa umbo wenyewe uko moto. Kuna salamu zako kutoka kwa Mtamina. Ameniambia ufanye siku uende ukamtembelee, maana unakaa sana.
Sawa.
Mama yuko ndani?
Karibu ndani shemeji. Usimame nje.
Ah ah, sina hata hama kuingia ndani. Nitie Msami.
Debora,
Naam.
hebu toa viti viwili
La hasha, mimi sitokaa. Nataka tuongee kidogo.
na kusikiliza Zuberi.
Msami, hivi hili swala la mali za baba na mama mbona nalifumbia macho?
Zuberi, hivi unataka kila tukionana tunazungumza kuhusu mali tu? Hakuna vitu vya msingi tunazungumzia mimi na wewe?
Msami ndugu yangu, siku hizi dunia ni watandawazi. Saa hizi unasema unaweza kuwa kuna mali, kesho na kesho kutwa mali zote zimeuzwa, nani utamlaumu?
Hapo napo kuna kaukweli, ila inabidi tuende kwa mjomba tukapate mwafaka la hili swala.
Sawa, hayo yote tuyaache Msami. Unajua kuna kitu mimi kinanishangaza Msami.
Kitu gani hicho?
Hivi Msami, huu shemegi miaka ni mitano, hata dalili ya kutema mate hamna, hata kichevuchevu hamna. Unalifikiriaje hili swala wewe?
Zuberi, nakuheshimu sana na naomba pia uheshimu familia yangu. Hebu kwanza ondoka kabla sijabadili mawazo.
Ni sawa, udugu hauvuliwi kama shati. Kama utalivua tukio wale na urarushe, wewe utabakia kuwa kakaangu mkubwa na mimi nitabakia mdogo wako. Hii ni swala la hapa ndani kuja kugonga mlango na kufunguliwa, na nataka mtoto hapa ndani.
Zuberi, hebu ondoka.
Ni sawa, naondoka. Lakini mambo ya kitoto bana mimi hayafai.
Hello. Poa. Mimi nimeamka poa. Umefika? Tayari niko kibandani, nishafungua. Ila Fatma nimemwacha kwa nyumba, nimwambia aje baadaye. Sawa. Tumekuwa wote asubuhi tayari unanimisi. Usijali mpenzi wangu, nakumisi pia. Kaka Msami yuko wapi? Hivi hizi ndo Salamu wifi yangu.
Hivi wewe ndio mtu wa kugombanisha kaka Msami na Zuberi alafu ajinenepea tu hapa bila faida?
Tima, ulipofika nyumbani tuzetu nyumbani.
Wewe nawe mbona unapenda kumtetea huyu, kwani anakupa nini? Alafu wewe kaka Msami akija mwambie tunamtafuta. Twende.
Msami mume wangu, hivi nitakufichia siri hii hadi lini? Uliniambia hili tatizo ni tatizo ndogo, lakini sasa linazidi kuwa kubwa.
Mke wangu, wewe unafikiri ukinitolea hizi aibu zangu nje nitaishije mimi? Nivumilie japo kwa uchache, niko katika harakati za kujikwamua Debora.
Hivi hizi aibu ninazozipata mimi huku nje, wewe unazifurahia? Mimi pia ni mwanamke, nahitaji haki yangu ya ndoa. Nimechoka kutumia mfumo wa plastiki kila siku. Fanya kitu Msami, nakutaka wewe.
Debora, nakuahidi nitajitahidi kwa hali yoyote ile ili nikuridhishe. Hebu songa karibu.
Fanya kitu Msami, nakutaka wewe.
Usitaki.
Lakini hawa kamba siku hizi zimekuwa shida kupatikana
Hilo sio tatizo. Tatizo wachuuzi wanakosa njia mwafaka ya kuhifadhi samaki.
haswa. Lakini Zuberi mume wangu, najua mnachomfanyia Debora sio kitu kizuri.
Tumemfanyia nini Debora?
Jana Tima na Asha walikwenda kibandani kwa Msami, walimgombanisha sana Debora. Kiukweli huenda ikawa tatizo nalo kaka yenu, pengine Debora anasingiziwa tu.
Hilo tuachane nalo kwa sasa na tutalimaliza kama wanafamilia.
Sawa,
Tulie maji ya kunywa.
karibu mume wangu.
Asante mke wangu.
Ni wewe tena?
Siamini macho yangu Musa. Unapendeza.
Ah, kawaida tu.
Lakini dunia kijiji kidogo sana kweli.
Na?
Umepajuaje hapa kwangu?
Si nimeelekezwa tu niko hapo juu.
Musa jamani.
Kwani umebadilika kipi?
Debora, tuna mgeni huko mke wangu.
Na mume wangu.
Debora, mbona uchukue mzigo mgeni? Musa, karibu ndani.
Asante sana.
Musa, wewe ni bright sana upstairs. Umewezaje kunifikia huko?
Nilipokea maelekezo na nilikuwa na ari sana ya kufika huko.
Wow. Hilo ni jambo zuri sana. Ila kuna jambo ningependa kukuuliza.
Msami bana, hauishiwi na swali. Haya, uliza.
Mbona umekuja kijijini kwetu?
Nilitumwa na halmashauri ya mazingira nije kukusanya wanakijiji ili tuweze kupanda miti katika eneo hili.
Okay. Basi hilo ni jambo zuri sana Musa. Na na imani na kijiji wetu watalipokea kwa moyo mkunjufu sana.
Lazima walipokee kwa sababu kupanda miti ni muhimu na ni amri kutoka kwa rais.
Wow.
Msami, mbona unapenda kunibeba mimi kambe sio mkeo? Unajifanyia maamuzi peke yako.
Debora mke wangu, ni maamuzi gani mimi ambayo nayafanya peke yangu?
Mbona ukaleta mgeni bila kunitaarifu?
Debora, yule ni rafiki yangu wa kitu cha kwanza.
Ni rafiki yako wewe, hapa ni nyumbani kwetu. Na uko na familia wewe. Ulipaswa nitaarifu mimi pia.
Samahani kwa hili mke wangu, naomba unisamehe sana. Ni usiku sana sasa hivi, naomba tulale. Nisamehe mke wangu, nishasema.
Hautarudia.
Sitarudia. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Musa, na imani umekuja kuniharibia. Ila nikushauri kitu. Ni bora ukasahau kila kitu tulichokifanya mwanzoni.
Mbona unanipa ushauri ambao sijawaomba? Ni sadfa mimi na wewe kukutana mahali kama hapa. Nina kiu cha muda mrefu na mbele yangu kuna kisima cha maji ya Zamzam. Naomba tukumbushane Debora.
We ushindwe na ulegee. Kama lengo lako lilikuwa hilo, basi nitamwambia mume wangu Msami.
Bado niko na nafasi moyoni mwako. Nakupenda sana ya habibi. Nihurumie mwenzako. Nimetoka mbali sana kufuata wewe.
Mamdogo, nahisi njaa, ninunulie viazi.
Na mama. Fatma mama, ulikuwa wapi? Nimekutafuta kule kwa kina Amina ili tuje na wewe kibandani lakini nikakukosa.
Nilikuwa kwa mjomba Zuberi nikicheza.
Haya sawa. Ila mama, usiwe unacheza mbali, sawa? Shika, nunua viazi pale.
Kwa hiyo Zuberi, umekuja hapo kuna nini?
Mjomba, nimepitia tu mara moja. Kuna jambo la nyuma sana.
Jambo gani ambalo la kuumiza?
Mjomba, nimepitia kwa Msami, lakini Msami kile ambacho amenifanyia siamini.
Kitu gani ambacho kimekuja mimi?
Haswa leo nimepitia kwa kaka Msami, lakini kilichonikuta siamini. Nimefika pale kuongea swala lazima la mtoto, kaka Msami amenifukuza mimi kama mbwa.
Na mjomba wewe kumchoka nawe mwenzako mjomba wangu wewe.
Mjomba, Mimi sina mzata siku hata moja mbele ya kakaangu Msame. Na kama mjomba hapa hakutapatikana njia mbadala, Msame yule mwanamke hamfai hata robo.
Anachimbo.
Kwani kuna nini mume wangu?
Unajua Zubeda alimwambia nini mjomba?
Hapana, sijui chochote.
Nilimfokea tu kidogo. Ile neno kaenda kumwambia mjomba. Watu wengine wananichanganya mimi kabisa.
Ila hawa ndugu zako sijui wako na shida gani. Juzi Fitima kaja kibandani kanifokea hatari, sikuamini.
Naona sasa unataka kunipanda kichwani hao. Ila dawa yao inachemka. Lakini nimependa venye nimemchangamkia mgeni. Hicho ndio kitu nilikuwa nakitaka.
Usijali, nikujaribu tu. Si unajua ninavyokupenda, sitaki kukuangusha.
Sawa basi mke wangu. Nenda kaniandalie chai. Najua na mawazo mengi sana.
Usijali. Sawa mume wangu.
Nakupenda, sijui kwa nini ulifanya haraka kuolewa na Msami. Kwanza Msami ni nani kwako? Mbona ulinifanyia hivyo mwanangu?
Sasa hizi tumepatana tena. So kama nilikuwa ni kama tu mwenzangu alikuwa amekuona.
Twende ndani.
Una uhakika Fatuma ameenda?
Ondoa wasiwasi.
Fatma,
Naam.
vipi? Umefika saa ngapi hapa na nimekuacha nyumbani asubuhi?
Mjomba, yale mambo unayoshuhudia pale nyumbani hayanifurahishi.
Fatma, ni mambo gani ambayo unashuhudia pale nyumbani Fatma? Una hakika na unachokizungumza? Fatma,
Ndiyo.
hebu subiri. Sasa hivi nakuja. Sasa hivi nakuja.
Fatuma, ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na mjomba.
Nyumba kumi.
Msami.
Msami.
Ndiyo.
Yaani Msami ni wakuja hapa nyumbani bila hata kunisalimia. Sawa, endelea shughuli zako. Yaani huyu Msami huyu. Yaani ufike wala kunigongea kunijulia hali. Kweli huyu Msami amekaliwa huyu. Amelishwa kabisa huyu Msami huyu.
Musa mume wangu.
Lakini bro,
Kwanza wewe. Nashukuru sana Musa. Debora, sikulaumu mke wangu. Musa anajaribu kunikumbusha majukumu yangu tu ambayo sijayafanya kwa muda mrefu. Ila kwenye malazi yetu Debora, ha? Nitaweka wapi uso wangu mimi? Nataka ujue Debora kuwa uzuri wako ndio udhaifu wangu. Musa, mke anauma sana. Asante.
Mume wangu.
Kaka Zuberi! Kaka Zuberi! Yaani mimi nakuita unajifanya hausikii.
Kuna nini tena? Si kwamba sisikii ndugu wangu. Shida iko wapi?
Kaka Msami amemfumania mkewe.
Unasemaje?
Kaka Msami amemfumania mkewe.
Amefumania mkewe kivipi?
Ndani ya nyumba.
Mume ni nani?
Ni yule rafiki yake kutoka juzi huko.
Ha? Una hakuna unaongea?
Ndiye niko nao hakika.
Hebu twende. Lazima akieleweke kabisa. Huyu atoke.
Leo lazima kieleweke.
Atoke kabisa. Njoo hapo mwanamke, njoo, njoo, njoo. Njoo. Miaka 5 mama. Hata kuchevuchevu hakuna, kutema mate hakuna. Umo tu hapa ndani kujaza tu choo.
Ufupi tu kashone la mwisho, muone vile.
Kwani mimi nimekosa nini?
Eti mimi kosa nini?
Haujui umelikosea. Ukinunua mbuzi tegemea nini?
Zuberi, naomba niongee na mke wangu.
Mkeo.
Mke wangu. Kwani kuna nini? Debora, sikujua kama tungefikishana hapa kabisa. Mbona hukuniambia wakati wote huo kuwa na mpenzi nje kando na mimi?
Nisamehe mume wangu. Nisamehe.
Debora. Na ndio maana ndio maana ulikuwa unanifokea hapa na pale kila wakati nakupata umekasirika. Kumbe ulikuwa unakuja kuyafanya haya. Nimekosea nini mimi Debora? Juhudi zangu zote ambazo nilikuwa nakupatia kwa sababu ya penzi letu. Debora, leo nakuja kunilipa maneno kama haya.
Kaka Zuberi, achana naye ndio kwao nyinyi. Zuberi. Wanaume wamejazana bwana.
Debora, acha niwe mjinga. Ndiyo, acha niwe mjinga kwa mara ya pili. Nimegundua siwezi kuishi bila wewe Debora. Wewe ndo wangu wa ubani ya Habib, na kutazama kamba la mwezi. Tayari nishakwambia una nusu ya moyo wangu, na hii nusu ndio baki nayo yote. Nakupenda wewe Debora, nakupenda sana.
Si uongo.